Mtaa zote zinapigwa usafi hivyo. Mahali vijana wanachukuanga takataka, uchafu area to die.
Eh,
Ambia watu kitu.
vijana wamejitolea wafanya usafi, wadai uchafu area yao.
Hawadai uchafu.
Na hii shughuli tu wamejitolea tu wao wenyewe wapige kila Thursday ya mwisho wa mwezi, mara moja kwa mwezi.
Na naona wakirokota uchafu na mkono, kwani rada?
Sasa unajua hii ni kitu wamejitolea, wengi wao wamesimamisha shughuli zao. Sasa tena ukianza kuambia mtu sawa watoe pesa ya gloves na hapo na kuna kitu wanapata, ndio ni ngumu juu hata si ati ni ngumu, inawezekana, lakini hakuna.
Hakuna. Kwa hivyo
Unaona sasa, hata kama unaona sasa kifagio kama ile ndio tunatumia, inabidi zingine hata tujitengenezee.
unaweza taka kuambiaje huyu mtu mwenye ako hapo nje mwenye anakusikia?
Ama vijana wanahitaji wabaiwe tu gloves hivyo. Kama wanaweza pata gloves, marek, jiko, jembe hivyo.
Jembe.
Tunaona kuna mahali nafika tunafaa kulima mitaro ndivyo tujue at least hizo drainage zionekane. Hivyo wanaweza kuwa sawa na mikoko.
Na mikoko.
Sasa unaona kama wengi wao hata sasa hawana mask, alafu hiyo kwa wamekuwa exposed kwa hizo vumbi.
Naona kuna vumbi mingi sana. Hao watu wanavuta na hiyo
Hata mask, kuna mtu ametoka hapa ameshikwa na homa.
ni kweli. Kwa hivyo watu wa support, si ndio?
Hata chairman ndiye ameamka saa hii.
Chairman ameamka saa hii.
Hii kazi bado inaendelea.
Chairman ambia watu kitu.
Nilikuwa msick, sasa nilikuwa nasikia fiti. Madawa jogo nikalia wewe hivyo hivyo rada.
Lakini umeamka usafi.
Jali bora bora nimeamka cleaner.
Hivyo hivyo. Saa tung'arishe mtaa.
Kaka mkaka.
Chairman, uko hapo hivyo unaweza taka kuambiaje mtu mwenye ako hapa nje kuhusu hawa vijana?
Yes, bana.
Ya vijana ni vijana wanajituma, na in case hata tuko na mdhamini yoyote, angalia vijana maslahi yao. Kwa sasa hivi vitu bado ni risk na garments za kutumia juu ya hii usafi.
Kwa ni risk. Eh.
At least ni kitu tunakuwa tunafanya once per week at the end of the month every Thursday.
Kweli.
So mdhamini yote tu anaiona na imbambe asukume tu nini siku yote tutafurahia.
Na vijana wanahitaji kada wa wheelbarrow na magloves, vijiko.
Wheelbarrow, gloves, gumboots, hizi vitu tunaitaga nini, mavijiko, hizi mikokoteni za kubeba hii uchafu, at least mtaa ikuwe tu safi.
Kweli. Sawa. Kwa hivyo unaweza ambia huyu mtu mwenye ako hapo hivyo wa support aje?
Asupport tu na njia yote venye atafeel God atamuwezesha.
Kweli.
Juu hatu force, hatusukumi mtu, ni tu anaona ile je tunatukaa iko fiti. Aanguke tu nalo.
Kweli. Guys, anguka na hiyo. Anguka tu nayo penye chairman amesema. Kama uko hapo hivyo unaweza dai kupiga jeki.
Na sisi hatuna do ya kujibaia gloves. Sasa kama wewe uko na pesa na sisi hatuna uwezo wa kujibaia gloves, unaona? Kama uko na uwezo unaweza fanya kama wewe, unachukua na mkono.
Kama wewe. Na mkono.
Na mkono.
Hamna vijiko.
Hatuna vijiko. Sasa tunaona hata tunachukua kama hii, unaona hata hiyo inabebwa na mkono. Hebu angalia hapo.
Naona. Kwa hivyo guys, angalieni tu hata gumboot hawana. Kama uko hapo hivyo unadai kupiga support, hebu piga vijana support. Hii ndio kazi ya kujitolea yenye mnasemanga vijana wajitolea wafanye kitu. Kwa hivyo support guys, tunaomba sana. Hiyo ndio usafi wanafanya. Hiyo ndio usafi yao sasa guys. Roho safi, hii ni ya kujitolea, si ati ni kutumwa ama kufosiwa na mtu. Hii ni kujitolea, wamejitolea. So kama uko hapo hivyo guys na unaweza dai kupiga support, iko sawa tu. Inaweza kuwa sana poa sana.
Aje?
Ni aje baba? Uko poa?
Niko salama sana.
Naona mnafanyia usafi mtaa.
Naona vijana wamejitolea na Na hiyo ndio tunahitaji mtaani.
Hiyo ndio mnahitaji.
Ndio tunahitaji mtaani kwa sababu pia hata vizuri, hata ile mahoma, malaria, umbu huwezi patikana.
Kwa hivyo hao vijana mnakaangaje nao?
Hao vijana tunakaa nao vizuri sana sababu ni watu kama ndugu, ni watoto wetu.
Ni watoto wetu.
Tunawaamini sana kwa kila jambo.
Kweli kweli. Kwa hivyo wazidi na kusaidia community hivyo.
Wanafanya community vizuri. Nashukuru sana kwa kila jambo.
Ah, thank you.
Yes.
Sawa, na unaweza taka kuambiaje hao watu wenye wako hapo nje kuhusu hao vijana?
Tunataka tu vijana kutokana waheshimiwe sana sababu hao ndio viongozi wa kesho.
Hao ndio viongozi wa kesho.
Tunawategemea sana.
Sawa, thank you.
Wawe na nguvu. Wafanye kuliko vile sisi tunafanya.
Kweli kweli.
Hivyo tu.
Thank you.
Yeah.
Haya.
Hivyo tu.